Ikhwani wa ahbabi fillah wa tamaman, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, kwa niaba ya mashekh na hususan shekhe wangu Sheikh Salim Mardhia, leo amenipa kijiti hiki nitoe nukuu ya leo, na nukuu yetu ya leo itaegemea katika suala zima la kupokea au kuukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, baada ya billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun, kwamba enyi ambao mlioamin, kutiba alaykumus siyam, yani furidha alaykumus siyam, mmefardhishiwa kwa nyinyi kufunga kama walivyofardhishiwa wale ambao waliopita kabla yenu au kabla yetu. Ni kwamba kwa nini basi? Ni kutokana na sisi tumebembelezwa kwamba Ramadhani inakuja, na kama Ramadhani inakuja, aya hii itatawala sana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini hata si mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini hususan katika mwezi huo. Na sisi unapoingia mwezi mtukufu wa Ramadhani kunakuwa na maandalizi. Mashekhe wamezungumza, masahaba wao walikuwa wakijiandaa miezi 6 kabla, na sisi tunatakiwa tuweze kujiandaa na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa katika kujiandaa mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna aina mbalimbali. Leo hii kama tunavyoona watu maandalizi yao, utakuta kama kiongozi anapotoka nchi moja kwenda nchi nyingine kuna maandalizi yake, wanaalikwa watu pale kwa ngonjera na watu kadha kuandaliwa, wengine kusimama barabarani, na hata wandazimu wengine huwa wanafungiwa kwa kuwa mgeni anaingia, ni maandalizi maalum. Halikadhalika na majumbani vile vile huwa kuna mambo maalum, wengine huchinja kuku na zile sahani maalum zinakuwa ni zenye kutolewa. Ni kwa ajili gani? Kwa ajili ya kumwandalia mgeni. Na sisi mwezi mtukufu wa Ramadhan tunatakiwa tuweze kujiandaa nao. Sasa kujiandaa na mwezi mtukufu wa Ramadhan, tujiandae katika njia za kheri, tukithirishe sana ibada za swala, tusome sana Qur'an al-Karim, tutoe sadaka, tulete nyuradi, tufanye kila jambo ambalo lililokuwa la kheri la kulifanya, basi tulifanye. Tusiukaribishe mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa neno hili ambalo linalokusudiwa au linalozungumzwa la vunja jungu. Hii kwamba hakikisha kwamba hilo vunja jungu lisije likakuvunja wewe hilo jungu. Watu wamekuwa wakifanya mambo kama haya maasi, tusifanye hivi, na hususan katika kipindi hiki, kipindi ambacho cha janga la maradhi haya ya COVID-19 yanayotokana na virusi vya corona hivi. Kwa hivyo tujitahidi sana kuweza kumrudia Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuepukane na mambo haya ya vunja jungu, tuepukane na mambo ya kwenda watu utakuta wana mikeka yao wanakwenda katika bichi, utasema wanakwenda itikafu, kumbe wanakwenda kule kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na miziki na mabalaa na kadha. Tuacheni mambo hayo, badali yake tufanye kheri kama hivi tulivyozungumza. Kwa kila jambo ambalo lililokuwa la kheri tujikaribishe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kuupokea, katika kuukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhan. Marhaban ya shahr Ramadhan. Ni ndugu yenu katika iman Saleh Al-Barawi, kijana wa tamaman. Wassalamu alaikum wa billahi tawfiq wa tamaman wa ila liqa. Ramadan karim, Ramadan mubarak. Shukran.